Kwa majina naitwa Martin Mwaniki, na siku ya leo tumeweza kutembelewa hapa na rafiki yetu Bwana Kibaki, na ameweza kutembelea hapa akiwa anatujuliza kuna mkutano kubwa sana anaitia wale watu wote wanakuanga wa garbage collector. Kwa hivyo siku ya leo tumekutana naye hapa atuelezee mkutano itakuwa ya nini na kwa nini anamuita, ndio tuweze kuelewa hiyo siku itakuwa namna gani na hiyo siku itakuwa tunakutana kujadiliana nini. Yes, Bwana Kibaki, nafikiri nitaanza na wewe kukaribisha sana kwa hii ofisi yetu ya Bwana Kifagio.
Mm. Okay.
Hii ndio tunajitanga timu Kifagio mbunge ama Kifagio Media.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Ukisikia Kifagio Media basi una search hapo kwa simu yako, tunatokelezea pale, mambo mingi unaweza kupata pale, na ndio maana tunakwambia tukiwa hapo basi utaweza kupata habari. Hiyo weekend nyingine ilikuwa imepita, ulisikia nikikwambia nilikuwa pale, bado kulikuwa na mkutano, na kwa ile mkutano tuliongea mambo mingi kadha wa kadha, na tukaambiana sababu hiyo siku hatukuwa tumeweza kukutana wote, sababu tulikuwa kwa mipango, na ndio tuweze kuambiana wale wakuweza kufika, basi Bwana Kibaki atatujuliza ile siku tutaweza kufika sisi wote. Na sasa Bwana Kibaki ndiye huyu sasa amekuja, amepitia hapa ndio aweze kutueleza siku ya leo, aweze kutueleza mkutano utakuwa wa lini na nini utakuwa tukiongelea. Lakini sasa kwa vile hapa tuko na wageni wawili watatu, na naona hapa pia ametembea na mwenzake, wataweza kutuambia majina ndio at least tujue ni watu wanajulikana, sio ati ni watu wale tunasemanga gari haina namba. Hii si ya mwizi bwana, hii ni gari iko na namba. Kwa hivyo tunasema namna gani? Tuanzie pale tumalizie hapa wa Kibaki, ndio tuingie sasa, ndio tuingie kwa mjadala wetu siku ya leo, atuambie mambo penye itakuwa. Brother wetu hapa tuko na wewe hapa, ndio kitaka kukaribisha sana, ndio tuambie majina na basi tujue hapo pengine tutaelekea.
Asante sana wa CEO, na tunashukuru Mungu kwa sababu yako. Isipokuwa ni wewe hatungekuwa mahali tuko. Umetupea pia nafasi ya kuungana na vijana ili tuweze kusimama, na wacha tuseme ni siku kubwa yenye tumekuja kujulishwa na Kibaki, Bwana Kibaki, na tunasema ni asanti kwako.
Bwana Kibaki.
Mimi kwa majina naitwa David Dungu na mimi ni mmoja wa kampuni na ni kampuni kubwa Timu Kifagio Media. Ukisearch tu kwa simu yako utatupata huko. We are very strong and we want to go far. Asanteni sana.
Aha, hapa tuko na dada wetu rafiki mpendwa, naye aseme majina zake.
Asante.
Yes.
Okay, asante sana kwa kutualika hapa na tumefika. Mimi kwa majina zangu kamili zenye ziko kwa kitambulisho najulikana kama Salome Mbogwa, but wakaaji sana sana hunijua kama Salma, na pia ukipenda unaweza niita Denik. Mimi niko kwa department mingi, mimi hukuwa CHV, yani Community Health Volunteer. Bado niko kwa sekta ya nyumba kumi, ni mimi nimesimamia youth upande wa wanadada Uthiru yote, Kabete, Kiambu, na pia ukienda pale kwa hospitali ya Zaki Ndumbuini bado utanipata hapo kama health consultant. Ya, asante sana Bwana Kifagio.
Ah, asante sana. Hapa tuko na Bwana Kibaki, naye ndio amebeba kila kitu.
Okay.
Unajua tunasemanga mgeni ni baraka, na mgeni akifika basi atatuambia mawili matatu.
Eh, okay.
Pande yangu mimi namjua anaitwa Bwana Kibaki, lakini ye atasema zaidi.
Mm. Okay.
Yes.
Asante sana Bwana Kifagio.
Kabisa.
Pia mi naitwa John Kibaki. Mimi ni mkaaji wa hapa Uthiru Ward, iko Kabete Sub County, kwa hii kaunti yetu ya Kiambu. Na mimi pia ni mfanyi kazi kwa ofisi ya MCA kama ward manager wa hapa Uthiru Ward, pale katika ofisi ya Mheshimiwa Eric Ndung'u ambaye ndiye MCA wetu. Na nikikuja pia kwa community, mimi ndiye chairman wa kikundi inaitwa Uthiru Residents Forum ambayo kwa saa hii tuko na members karibu 400 na kitu saa hii, na pia Kifagio pia ni member wetu, na pia kama community tumefurahia sana ile kazi Kifagio ametufanyia hapa Uthiru.
Kwa muda kiasi hatukuwa na management mzuri ya garbage, lakini vile Kifagio alikuja hapa Uthiru, mambo na garbage imekuwa ikienda vizuri, na pia ameanza kumentor watu wengi sana kwa hiyo sekta ya garbage, na ndio maana hata tuko na mkutano na garbage collectors ambao tutakuwa nao tarehe 15, ambao pia tunapanga kukuwa na clean up kubwa sana hapa Uthiru. Kwa hivyo nimekaribu sana kwa hiyo ofisi ya Kifagio, na pia hapa Kifagio Media huwa nawafuata pale kwa YouTube na pia kwa Facebook. Kwa hivyo leo nimefurahia sana kukuja hapa.
Karibu sana Bwana Kibaki.
Asante, asante, asante.
Sasa nimesikia umesema tutakuwa na mkutano kubwa sana kwa niaba wa wale watu wanafanyanga kazi ya collect garbage. Huko kwani umetufikiria namna gani? Unajua wewe mkakuwa mmefikiria at least ukifika pale sababu sukari iko juu ama unga iko juu, kangunia kamoja kamoja. Mmetufikiria namna gani Bwana Kibaki pale kwa ofisi ya MCA?
Asante sana Bwana Kifagio. Hiyo mkutano ya garbage collectors Bwana Kifagio, ile tu ni kukuja tu kwanza kujuana na wale stakeholders ambao wanafanya garbage collection hapa Uthiru. Kwanza ajenda ya kwanza itakuwa ni ile kujuana kwanza. Unajua ni vizuri watu kujuana ile kazi wanafanya kwa pamoja, na pia kitu ya pili ni ile tu sasa kujaribu kukuwa na ile mikakati mzuri ya kufanya hiyo mambo ya garbage collection hapa Uthiru, maana unapata kuna watu bado hawajapata ile information ama awareness, wapi wanaweza tupa takataka zao, nani wanafaa kuwachukulia ile garbage. Kwa hivyo itakuwa kwanza ni kujuana, ya pili ni kupanga zile mikakati ambazo tunaweza tumia kama community, pia kueducate watu wetu jinsi mzuri ya kutupa garbage, na najua hiyo garbage collectors hiyo ndio sekta yao. Kwa hivyo hiyo wako na ile tuseme ile the expert in hii mambo ya garbage. Kwa hivyo tukikuwa na ile mkutano, tutaanza kujuana sisi wote, tupange mikakati ya hiyo kazi, na pia tuweze pia hata kujaribu kuguide ambao pia hawajashika hiyo kazi vizuri. Unajua pia kuna wale newcomers.
Ndio.
Yes, Bwana Kifagio.
Kwa hivi sasa unasema tukikutana siku ya Friday pale pale kwa ofisi ya MCA pale Uthiru Gichagi. Tukutane sisi wote na tukikutana pale tuweze kuongelea mikakati ya vile takataka itakuwa aidha wanaweka ama wanapepa, wengine wanapepa na mikokoteni, wengine wanapepa na lori, wengine wanapepa hata kwa wheelbarrow, labda kuna mwenye anabebanga. Na huwezi kosa pia wakangunia na wengine wale wanjanja anasemanga mimi nikitokea kwangu nitapiga step moja mbili, hapo nishafika Dandora. Nikiweka hapo wewe utafikiria nikamziwa, lakini mimi kumbe sirudii tena.
Yes. Actually Bwana Kifagio tu nikitaja hapo hapo Uthiru Ward. Unajua kwamba Uthiru Ward ni one of the smallest ward hapa Kiambu. Na pia population ya hapa Uthiru, tuko na watu wengi sana hapa Uthiru. Na pia ukiangalia kwa hizi maplot zetu ama mashamba zetu hapa Uthiru, plot ni kidogo sana. Si kama side zenye wako na shamba kubwa kwamba wako na mahali wanaweza tupa takataka zao. Hapa tu ka plot ni kidogo sana, hata ile space ya kuweka hizo takataka hakuna. So ndio maana tunasema, na pia unajua pia Uthiru iko karibu na Nairobi, ni hapa tu.
Ni hapa karibu.
Kwa hivyo Uthiru iko na watu wengi sana zaidi, manyumba ni mingi na pia households pia zimeshikana sana. Kwa hivyo hata kupata ile shamba tunaweza tupa takataka yako ni kidogo sana, labda hata hakuna. Ndio maana tukasema tuite all the garbage collectors na viongozi hapa Uthiru, maana tumerealize kwamba kuna watu wanakuja tu wanajificha usiku wanatupa takataka mahali. Hata tuliona pale kwa ile highway ya Waiyaki Way kuna watu pia wameweka magunia huko. Kwa hivyo tukikuja pamoja, yes, pale tu kwa highway ukipita pale St.
Hapo kwa lami hapo. Hapo ndipo tunasemanga ni mpaka wa Nairobi na Kiambu.
Peters, yes. Yes, na Kiambu.
Sasa hata uwezi hapo nilifika hapo siku nyingine nikaangalia nikashindwa. Hii takataka iko juu ya lami, iko pande ya Kiambu ama iko pande ya Nairobi?
Yes.
Sasa nikachanganyikiwa nikashindwa nani anafaa kufagia hapa. Lakini nikasema hiyo siku ikifika, kama siku itafika tufike pahali yani tukue tumekaa chini kujadiliana, basi itakuwa nafasi mzuri ya kuongelea mpaka takataka kama ile.
Yes. Hiyo ni kweli.
Ndio tusije tukakuwa mitaa yetu inakuwa chafu, highway rais akipita anakuta mitaa ni chafu. Unaona waheshimiwa akiwa ametoka Nakuru ama anaenda Nakuru ama tumetembelewa na ambassador, Ati anapitia pahali kumewekwa mangunia kwa barabara, ni kama tuko na biashara ya kuuza takataka.
Ni kweli.
Kumbe sio biashara. Ni mzuri sana tukutane, ndio tuwezange kujuana mzuri sana, tujue nani yako area hiyo. Ndiye akiona area yake at least inakaa mbaya, at least anaweza kutengeneza nini?
Ni kweli.
Anaweza kuondoa hizo mangunia ama anaweza at least kuripoti kama ni pande ya kanjo, wanawambia pande hii mangunia siko, kujeni tusaidiane, si ndio?
Actually Bwana Kifagio, nikitaja pia hapo kidogo, unajua hawa watu wenye wanatupa hizo takataka kwa highway ama wanajificha usiku wanatupa mahali kwa chochoro, hawa watu pia tunataka kuwaelimisha, tuambie si vizuri kutupa takataka ovyo ovyo kwa hii mtaa yetu, maana kuna zile madhara zinaweza kuwa kwa hiyo takataka, na huwezi jua ni mtu mgani anaweza pata maybe maugonjwa kwa hiyo takataka ama kitu kama hiyo.
Ehe. Ehe. Na ndio hiyo sasa.
Na ugonjwa haijui ati huyu ni tajiri ama huyu ni wa kupewa kazi, huyu ni ikikuja imekuja. Kwa hivyo tutafanya hiyo awareness kuelimisha watu, na najua garbage collectors pia wako tayari kutusaidia hiyo.
Sure.
Yes.
Kwa wale watu wanasikia tukiongea siku ya leo, kumbuke tuko hapa kwa niaba ya wale watu wanafanyanga kazi ya kubeba takataka Kiambu. Sababu unaweza kuwa saa ingine unakuanga na customer pande ya Uthiru Road, lakini bado uko Thika ama bado uko pande nyingine kama ya Keng'uki, King'ero, yani huko kote tu tuseme gari za takataka ni za kutembea. Kwa hivi ukiwa at least uko pale na unasikia hii news ama unasikia hii taarifa ama unasikia hii mazungumzo ya siku ya leo, kumbuka wewe ndio wewe tunaongelea. Na wakati tunakuongelea, kumbuka ni siku ya Friday, na ni Friday hii inakuja, itakuwa tarehe 23. Kwa hivi tarehe 23 basi wewe jipikize saa 4 pale kwa MCA ni Uthiru Road. Na si mnakumbuka huyu anaitwa nani? Anaitwa, hebu nikumbuze bwana.
Eric, Eric.
Anaitwa bado MCA wenyu.
Yeah.
MCA wenyu ni yule rafiki yenu sana. Yule rafiki yenu tumefanya kazi mingi na yeye. Yule rafiki yenu amemtetea sana. Na bado angetaka mzungumuze, na mkisaweza kuzungumuza, mtoke mkiwa na agenda moja, basi na yeye mnaweza mwambia hii ndio agenda tumeona na hii ndio agenda tunaona. Hata pia kama kuna vile unaweza tusaidia ama tunaweza saidiana, tutasaidiana. Kwani unafikiri MCA angekataa kwake ukiwa kusafi? Hawezi kataa kwake ukiwa kusafi. Kwa hivi kila wakati anataka mkutane na mkutane mara mingi vile inawezekana, ndio muweze kutengeneza Uthiru Road ikuwe safi kabisa. Ama namna gani bwana Kipati?
Hiyo ni kweli Bwana Kifagio. Kwa hivyo tarehe 15 hiyo itakuwa ile the final planning meeting.
Ehe.
Tukimaliza hiyo mkutano ya date 15, pia tunaita watu wakuje wa partner na sisi. Tukimaliza hiyo tarehe 15, clean up itakuwa tarehe 23rd. Kutakuwa Saturday, itakuwa Saturday ya tarehe 23rd ndio tutakuwa na hiyo clean up kubwa sana hapa Uthiru. Na pia Bwana Kifagio, tukikaribia kumalizia, ningetaka kushukuru wenye pia wameweza kusupport hiyo clean up. Kuna vikundi kadha wa kadha ambao wamesupport hiyo clean up so far.
Ehe.
Ya kwanza tuko na hiyo Uthiru Residents Forum ambao ni ile CBO ya hapa Uthiru. Tuko na watu wanaitwa Uthiru Rescue Team, pia watakuwa hiyo siku. Tuko na watu kama kuna hii kikundi inaitwa Community Health Volunteers, pia watakuwa. Tuko na Darlington Entertainment watakuwa kwa hiyo siku pia wameweza kusupport. Tuko na Levinda, wanaitwa Ravida.
Yeah, ile Vida Boutique.
Yes, tuko na Levida Boutique pia watasupport hiyo, wamesupport hiyo clean up. Wacha pia nichungulie kidogo hapa Bwana Kifagio. Tuko na Itbola, kuna watu wanaitwa Itbola Club and Restaurants.
Eight bola. Ehe.
Tuko na Denic Empire, tuko na artist anaitwa Daniel Chege, tuko na James Jenga, tuko na Elegant Mitumbas, tuko na Mukiri Henley, tuko na Mind to Heart CBO, tuko na ofisi ya MCA, tuko na kijana anaitwa John Ndung'u, tuko na Emmanuel Music, tuko na Discovery, tuko na The Saloonist Ventures and Cosmetic, tuko na madam tunapenda sana anaitwa Riz Nyokabi, pia tumesupport hiyo clean up. Tuko na Gugian na ni wengi sana Bwana Kifagio.
Kwa hivi ni wengi sana wale watu wanafanya kazi ya kubeba takataka, na wale pia hawafanyai kazi ya kubeba takataka, lakini wanataka ondi yao ikuwe safi.
Yes.
Kwa hivi wewe ukiwa pale ufanyai kazi ya takataka, bado unaweza shiriki ile siku ya cleaning day, sababu hakuna mwenye anaweza taka area yake ikiwa chafu. Na ndio maana ulisikia siku nyingine gavana Wamatangi akiwa amesema Kama wewe unakuanga na duka ama ni hoteli, unafagianga mpaka hapo nje kwako. Sasa wakati umefika wa kutaka usafi zaidi. Sasa na sababu wakati umefika, usifagie hapo tu kwako, we ongeza step nyingine mbili. Tunaelewana? Ukiongeza step nyingine mbili, basi kumbuka utakuwa umeenda ukafika kwa neighbor kidogo. Na neighbor akisindiza na wewe usindise, kuna ngapi itabaki ikiwa na uchafu? Tuseme neighbor anatoka pande ile, wewe naye utoke pande hii, basi kutakuwa hapo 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 katikati mlikuwa mnasema hapa si kwangu, hapa si kwangu, kutakuwa kushakuwa kusafi. Kwa hivyo tunasema namna gani? Tunasema hiyo siku tutakuwa pamoja sisi wote, watu wa Uthiru, watu hata wenye si wa Uthiru, tunamkaribisha sana. Ndiye huyu hapa.
Na pia Bwana Kifagio, hapo nikiongeza kidogo, pia tuko na ofisi ya chief.
Tuko na ofisi ya chief pale.
Ofisi ya chief imetushika vizuri sana.
Ehe.
Ofisi ya our ward administrator pia imetushikilia sana. Tuko na watu wa nyumba kumi na pia tuko na watu wa community policing. Kwa hivyo wote watakuwa kwa ile cleanup.
Wote watakuwa pale na wote tunawamkaribisha sana, na nimesema watu wa garbage collector, tafadhali tafadhali kujeni siku ya Friday, itakuwa saa 4 asubuhi pale kwa ofisi ya MCA.
Yes.
Kujeni pale tuweze kujadiliana na tuweze kupanga vile tutakuwa na cleaning day. Hiyo siku tumekwambia itakuwa 20, hata itakuwa 20,
23rd.
23rd.
itakuwa 20, tukutane huko 23rd.
23rd tukutane huko.
Yes.
Nakwambia tukutane pale ndio tuweze kufanya siku hiyo ikuwe siku ya kung'aliza mtaa wetu, siku ya kung'aliza kaunti yetu, ai, siku ya kung'aliza ondi yetu, sababu sisi ni sisi tutakuwa wa kwanza kusema kumeng'ara, na tunataka pale kumeng'ara.
Yes.
Wewe weka nguvu bwana, kutakuwa kumeng'ara hiyo siku, tutakuwa pamoja.
Yes, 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 yes.
Yeah, na karibu sana hiyo siku, mambo ikuwe fiti
Asante.
Thank you very much.
kabisa.
Yeah, thank you.
Thank
Thank you, thank you very
Yeah.
you, thank you so much.
much.